Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya ya 21 hadi aya ya 28, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 11 aya ya 45 hadi aya ya 57. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Wengi katika Wayahudi walikuja kwa Maria na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu, wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia aliyoyafanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, bali pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii. Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja somo la Injili tulilolisikia hivi punde. Upo msemo usemao mganga hajigangi. Katika miujiza mikubwa aliyoifanya Yesu katika maisha yake kama mwanadamu hapa duniani ni huu muujiza wa kumfufua Lazaro. Muujiza huu ulimfanya apate waamini wengi waliomwamini na wafuasi wengi waliomfuata. Hivyo Mafarisayo na wakuu wa makuhani wakitetea nafasi zao na namna walivyokuwa wanakubalika na kuaminiwa katika jumuiya ya Waisraeli na Wayahudi, wanatafuta kumuua Yesu ili kutetea nafasi na imani zao. Wapendwa taifa la Mungu, huenda wanao huu mtazamo kwamba mganga hajigangi, kwa sababu hata wao walipata taarifa za kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuwafufua wafu. Hivyo huenda walifikiri yeye hawezi kufufuka akifa. Huenda ndiyo maana walitafuta waweze kumuua. Wapendwa taifa la Mungu, tunaingia katika Juma Kuu ambalo tunatafakari kwa kina juu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la leo linatualika kutuingiza huko, kwani tunasikia maneno ya kuhani mkuu anayosema yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Pendwa taifa la Mungu, sisi kama wanadamu Tunakosea, tunatenda dhambi, sisi ni wadhambi. Yesu alikuja duniani akaishi kama sisi, ijapokuwa yeye hakutenda dhambi, lakini aliandamana na wadhambi maisha yake yote. Tunaona haya kwenye ubatizo wa Yohane Mbatizaji mtoni Yordani, katika chakula pamoja na watoza ushuru, lakini pia katika mateso na kifo chake ambacho tunakwenda kukitafakari katika kipindi hiki cha Juma Kuu, juma ambalo linaanza siku ya kesho, Dominika ya Matawi. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anajitolea kwa ajili ya upendo wake kwetu. Yeye mwenyewe anajitambulisha kwa kusema, si sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi. Ni mwaliko kwetu sisi sote kumfuata na kumwamini Kristo kwa mioyo yetu yote, kwani yeye ndiye uzima wetu, ndiye njia yetu na ukweli wetu. Tufikirie ni mara ngapi tumekuwa katika nafasi ya Mafarisayo na huyu mkuu wa makuhani anayetamka na kutabiri kwamba mmoja afe kwa ajili ya wengine, lakini yeye mwenyewe hawezi kukubali maneno yake mwenyewe na kuyatenda. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo anatuambia na kutufundisha maneno yetu tuyaweke zaidi katika vitendo pale anaposema mbegu isipopandwa haiwezi kuzaa matunda. Hivyo tujikane nafsi zetu na kujitoa wenyewe kwa maisha yetu yote kwa ajili ya kuzaa matunda mema na kutenda mema kwa wenzetu, si kwa ajili ya kuwaambia wengine watende kwa ajili yetu au kwa ajili ya wengine, bali sisi wenyewe tuingie katika maisha haya ya Kristo, katika upendo huu wa Kristo wa kujitoa wenyewe kwa ajili ya wenzetu. Tunapoelekea katika Juma Kuu, tuombe neema ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na nguvu ya kutafakari vyema mafumbo haya ya Pasaka, ili na sisi tuweze kuifikia Pasaka ya milele kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Nestori wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee